Uponyaji wa jeraha la moyo.
Leo amenisaliti. Nilikuwa natoa kila kitu, nilikuwa na mahusiano ya kwanza, tena akanisaliti, na mwingine tena akanisaliti. Mimi mpaka sasa nina mahusiano kama 10, lakini wote wameniacha. Sitaki tena mahusiano, sitaki tena. Nimeumizwa sana, inatosha, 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 sitaki tena, sitaki.
Nimeumia mimi, nimeumia. Nimewekeza nguvu za kutosha, nimehudumia, lakini hapana.
Naam, karibu kwenye kipindi hiki kizuri sana. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia namna ya kuponya jeraha la moyo. Asilimia kubwa ya watu wameumizwa sana kwenye mahusiano. Unakuta ulimwamini mtu, lakini mwisho wa siku yule mtu akakugeuka, akakuumiza vibaya. Na wengine kwa sababu ya kuumizwa hawataki, wengine hawataki kusikia kuhusu mwanamke, lakini pia wengine hawataki kusikia kuhusu mwanaume. Watu wengi wamejeruhiwa mioyo yao kwenye mahusiano. Kabla tujaendelea na mada yetu hii nzuri, ningependa kukumbusha kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna mambo mengi sana ya kujifunza na ambayo yatakusaidia. Twende tukaangalie. Unajua, kama nilivyosema, watu wengi sana wameumizwa sana kwenye mahusiano. Yamkini ulimpenda mtu na mwisho wa siku yule mtu akakujeruhi, akakugeuka. Watu wengi unakuta ulitoa muda wako kwa binti, uliwekeza hela, ulitoa kila kitu kwake, ulimfanyia kila kitu, lakini mwisho wa siku yule binti anakuja kukuacha, anaanza kutoka na mtu mwingine. Kwa hiyo jambo hili la kuta la kuumiza sana, la kuikia jeraha la moyo, baada ukikumbuka vitu ambavyo ulimfanyia, lakini mwisho wa siku akakusaliti, na jambo hili unakuta labda limekufanya uendelee kuumia sana, uendelee kuumia sana. Watu wengi sana wanaishi kwenye maumivu ya kusalitiwa, maumivu ya kuumizwa kwenye mahusiano na watu ambao waliwapenda na wakawaamini. Nataka nikwambie, ni kweli amekuumiza, ni kweli amekuumiza. Hebu usijidharau, usijione kwamba hauna maana tena. Nataka nikwambie una maana kubwa sana. Usikate tamaa ukaona kwamba ndio dunia imeisha. Hapana, dunia bado inaendelea, dunia bado haijaisha. Kwa hiyo usije unajua baadhi ya watu baada ya kuumizwa na watu ambao waliwapenda, wanaamua kuchukua maamuzi ambayo sio sahihi. Wengine wanajinyonga, wengine wanakunywa sumu, wengine wanajiua kabisa na mambo mengi sana. Nataka nikwambie ni kweli ulitumia muda mwingi sana kwake, ni kweli ulitumia gharama nyingi sana kwake, ni kweli ulimhudumia, ni kweli ulimsaidia vitu vingi, lakini amekusaliti. Hili jambo hili naomba lisije likakuumiza. Unajua watu wengi sana baada ya kusalitiwa unakuta anashindwa kufanya vitu vya msingi sana. Anashindwa kufanya vitu vya msingi sana kwa sababu aliumizwa na mtu ambaye alimpenda sana, mtu ambaye alimtegemea sana, lakini mwisho wa siku mtu yule akamuumiza. Sasa umejikuta labda, yamkini wewe unanisikiliza sasa hivi, ni miongoni mwa watu ambao uliumizwa na umeshindwa kujua unatakiwa ufanye nini, umeshindwa kusonga mbele, umebakia hapo hapo ulipo, umeshindwa kufanya vitu vya msingi, umebakia hapo hapo ulipo kwa sababu usipoyatibu au usipotibu jeraha la moyo wako litaendelea kutesa kabisa. Na ni hatari sana kuanza mahusiano ukiwa umeumizwa bado, ukiwa bado hujapona jeraha la moyo. Ni hatari sana. Kwa hiyo hakikisha kabla hujaingia kwenye mahusiano mapya au hujaanzisha mahusiano mapya, basi hakikisha unaponya jeraha lako la moyo. Hakikisha jeraha lako la moyo unaliponya kwanza. Usichukue maamuzi ya kujiua, usichukue maamuzi yasiyofaa, kwa sababu maamuzi yasiyofaa yatagharimu maisha yako. Ni kweli kabisa uliwekeza muda, lakini mwisho siku akakuacha. Unajua watu wengi sana wameumizwa kwenye mahusiano, na wako watu ambao hawataki kabisa kusikia juu ya mwanaume, hawataki kusikia juu ya mwanamke kwa sababu walijitoa kwao. Unakuta ni binti ulimwamini kijana, ukaamua Hadi nguo zako, ukaamua kumvulia chupi yako, akakujua, akakuingilia, mliwahi kuseksi, mlifanya vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku yule mtu akakuacha na umekuwa uko dilema, hujui unatakiwa ufanyeje. Lakini nataka nikwambie bado nafasi ipo. Haimaanishi kwamba huyo yuko peke yake ndo kama kashakuacha dunia imeisha. Hapana, bado dunia inaendelea. Kwa nataka nikwambie usije ukakata tamaa, usije ukafikia kwenye maamuzi ya kutaka kujiua, usije ukafikia kwenye maamuzi ya kutaka kunywa sumu, usije ukafikia kwenye maamuzi ya kusema na kwamba wewe hauna thamani. Nataka nikwambie kitu, wewe una thamani kubwa sana. Wewe una thamani kubwa sana. Lakini pia uhai wako ni una umuhimu kubwa sana kwenye maisha haya. Uhai wako ni wa thamani sana. Usije ukatoa uhai wako kwa sababu ya mtu ambaye mlikutana naye kashakuumiza imetokea. Lakini nataka nikwambie uhai wako ni wa thamani sana. Ni kweli amekuumiza, ni kweli ulimpa muda, ni kweli ulimwamini sana, lakini mwisho wa siku amekuumiza. Kwa hiyo hutakiwi kabisa kuchukua maamuzi ambayo sio sahihi, maamuzi ya kutaka kujiua. Hapo unamkosea Mungu. Ni kweli utakaojua kabisa kubaliana na hali. Jambo la msingi sana ambalo unatakiwa ulijue ni kukubaliana na hali. Unatakiwa kukubaliana na hali, imeshatokea hivyo, kubaliana na hali. Usianze kusema bwana huamini kilichotokea. Hapana, huko ni kupoteza muda, lakini pia na huko ni kuendelea kufanya uendelee kuumia. Kubaliana na hali, kubaliana kweli imeshatokea. Kwa hiyo inakubidi ukubaliane na hali ilivyokuwa, lakini baada ya kukubaliana na hali iliyokuwa usonge mbele. Usiishie hapo hapo kuumia, usiishie hapo hapo kulaumu, usiishie hapo hapo kusema kwamba wewe huna umuhimu tena. Hapana, wewe ni wa muhimu sana. Ni kweli amekuumiza, ni kweli amekufanyia kitu ambacho mwenyewe ukitarajia, ni kweli amekuumiza sana, unashindwa hata unashindwa kula, wengine wanashindwa baada ya kuumizwa wanashindwa kula. Nataka nikwambie afya yako ni ya msingi sana. Amekuumiza, jali afya yako. Amekuumiza, songa mbele. Mungu ni mwema. Mimi nataka nikwambie jambo zuri sana ambalo wewe pia uliumizwa unanifuatilia. Usije ukajaribu kutoa uhai wako kwa sababu ya mtu, kwa sababu leo hii umetoa uhai wako, umekufa. Yeye ataendelea kuishi na maisha mengine, ataendelea kuishi na maisha mazuri, alafu utakuwa umepoteza uhai wako ambao ni kitu cha thamani sana. Nataka nikwambie kabisa, hakikisha unaliachilia, unakubaliana na hali. Kitu cha kwanza, kubaliana na hali. Unajua watu wengi hawataki kukubaliana na hali. Kuna mtu mmoja niliyekutana naye alinitafuta akaniambia kuna binti alikuwa anampenda sana, lakini yule binti yule mwisho wa siku alimwacha. Binti yule alimwacha akaenda kuolewa na mtu mwingine. Sasa jambo hili limekuwa likimtesa sana kijana, na kijana amini, anampigia simu anamuuliza, hivi ni kweli taarifa hizi ninazosikia ni kweli? Na yule binti anamwambia, ni kweli kabisa. Kijana amekuwa kila akijiuliza anajikuta anaumia, anashindwa kula. Nataka nikwambie kitu, usije kitu ambacho hutakiwi kukifanya kabisa, usije ukatoa uhai wako kwa sababu ya mtu amekuacha, kwa sababu ya mtu amekuumiza, kwa sababu ya mtu amekusaliti. Ni kweli amekuumiza, ni kweli amekusaliti, lakini thamini sana uhai wako ni wa msingi sana. Hautakiwi kabisa kujiua, hutakiwi kabisa kusema na kwamba ni heri ufe. Hapana, hutakiwi kabisa. Nataka nikwambie uhai wako ni wa msingi sana kwenye maisha haya. Endelea kusonga mbele, kubaliana na hali, halafu chukua hatua ya kusonga mbele. Kubaliana na hali, chukua hatua ya kusonga mbele. Jambo hili litakusaidia sana. Lakini pia kabla hujaanza au hujaingia kwenye mahusiano, basi hakikisha unapona jeraha la moyo wako kwanza, kwa sababu ukiingia kwenye mahusiano na bado hujapona jeraha la moyo, jambo hili litakutesa sana. Kwa hiyo hakikisha unaponya kwanza jeraha lako la moyo, unahakikisha moyoni umepona, then unaweza kuanza mahusiano mengine. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe. Kwa kufanya hivyo utaendelea kuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa.